Mlembe, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa pia Prime Cabinet Secretary Bwana Musalia na wenzangu na viongozi wote ambayo wameandamana na rais. Mimi siku ya leo ni siku ya maana sana kwangu kwa sababu ndio siku yangu ya kwanza kuwa hapa na nyinyi. Na mimi nimekuja hapa nikiwa namfuata rais. Lakini nataka, kwa sababu mimi ni mtoto wenu, nataka siku moja pia mimi nije hapa kivyangu niombe na nyinyi. Hiyo ni kitu ya maana, ndio mjue sisi paka pia tuko. Mheshimiwa Rais amekuwa hapa magharibi mwa Kenya kwa hii siku 4 na ameleta maendeleo mengi kabisa ambayo tujaiona kwa hii miaka yote tangu tupate uhuru. Hii ni maendeleo yenu. Ndio kwa sababu tunasema tusimame na yeye awe na hiyo nafasi ya kuendelea tukifika 2027. Na ukiwa muumini hapa siku ya leo, mpaka utoke hapa na jambo. Na jambo ambalo mimi nitatoka nalo hapa ni la kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Askofu amesema hivyo. Lakini kubadilisha maisha yako paka uwe na nia, paka uwe na lengo la kubadilisha maisha. Na pia ulenge yale ambayo itasaidia wewe kubadilisha hiyo maisha. Na askofu pia akaendelea kusema mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya SHA. Kama wewe utajisajili kama memba wa SHA, sasa maisha yako itakuwaje? Kama wewe upeleki mtoto kwa shule, mambo yako itabadilika namna gani? So ukiwa hapa utoke na jambo ambalo unaweza kuambia wananchi wengine ambao wamebaki nyumbani. Mimi nataka nyinyi wote muendelee kumwombea rais awe na afya njema na pia awe na maisha marefu ya aweze kuendelea na hii kazi ambayo anafanya. Vile mnajua mimi nimekuwa na Raila Amolo Odinga kwa miaka hii yote, na Raila amekuacha mahali, amekuacha na Mheshimiwa William Ruto. Na yeye wakati alituacha alisema tukae hapo na tufanye pamoja na Mheshimiwa William Ruto, na sisi tutaendelea hapo hapo na wale wengine ambao wako ODM ambao waliongea mbele yangu. Nataka niwaombe wale wa ODM ambao wako hapo, tufanye kazi pamoja, tufanye chama chetu kiwe na nguvu, mambo ya malumbano tuwache na tusupport Rais William Ruto alinde nchi hii. Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Wycliffe.